Road reserve ambayo imekuwa grabbed bila kufuata sheria. What they could have done is to do a public participation. If the people here agree to it, then they can get the license from the county, alafu they proceed with what they are doing. But there was no public participation at all. So I had to come here today to make sure that we stop it. Whoever who wants to build here must follow the due process. Do public participation, go to the county, get approval and do it. But this one is a road reserve. Hii ni barabara ya lami. Na shida ya hapa ni kubwa zaidi ya hii barabara. Iko shida ya club, and I'm going to address the CEO of NACADA, ya kwamba hizi klabu za hii pahali hazifuati sheria. Sheria inasema vilabu zote zinafunguliwa kuuza pombe kuanzia saa 11 ya jioni. Hapa ni kama ni chai ya asubuhi. There is a lot of bad things going on here. Wananchi wanakaa hapa. There is prostitution, there is everything here. Na ukilea mtoto akienda shule anaona hii kitu kila siku, it's dangerous. And then ukuje uongeze mzigo ingine ya kuleta biashara ingine uzidi kuziba. So we want to tell whoever who has this plan, it will not happen. It will not see the light of the day as long as I'm the MP for this area. Hiyo ni kitu ya kwanza. Ya pili, nimeongea na waziri wa ardhi wa county na tumesikizana ya kwamba nifike pale tuonane Jumatatu afuatilie, kwa sababu anasema kuna utaratibu anafaa aangalie kama ilipita. Jumatatu mimi niko na yeye, na mimi nataka kuhakikishia watu wa hapa, hakuna mtu yeyote atakuja kufanya jambo lolote bila kuwahusisha. Hata mimi binafsi mbunge, nikitaka kujenga shule, nikitaka kujenga barabara, nikitaka kujenga kituo cha polisi, I do what we call public participation. You cannot just parachute from somewhere ukuje uland hapa. In fact, what I'm hearing is that mtu anajenga hapa ni mtu wa Kisauni, hata si watu wangu wa Nyali. So that one we can't allow. But kuna ndugu yake amekuja, we have agreed he follows the law, awachane na hii kitu ni barabara, and I'm also going to approach Kenha waweze kututengenezea hapa barabara ya watu kupita so that to avoid lami na jam. This is a very busy place all the time. Biashara mingi, mambo mengi hapa, so tunataka tujengee.
Wenye Vescon hapa wakikubali, waseme tunataka, na wakubali watake na iwe yao, sio ya wageni, si ndio? Iwe ya nani? Basi wakikubali itakubalika, lakini wakikataa, watu wa Vescon wakikataa, haitajengwa. Na mimi nakuja kuwahakikishia ya kwamba haitajengwa, liwalo na liwe, si namna hiyo?
Mo Radio 88.2 FM. We are in charge.